الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 28. الحديث 28 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طرق المدينة وهو جنب، قال: فانخنست منه فذهبت فاغتسلت ثم جئت فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. فقال: سبحان الله، إن المؤمن لا ينجس. Ipokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam laqiyahu fi ba'dhi turuqil Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Abu Huraira katika baadhi ya njia za Madina. Wa huwa junubun, na hali ya Abu Huraira ni mwenye janaba. Qala fankhanastu minhu, Abu Huraira sema nikajificha naye. Fankhanastu minhu, nikajificha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhahabtu faghtasaltu, nikenda nikaoga. Thumma jitu, kisha nikaja. Faqala, Mtume akasema, aina kunta ya Aba Huraira, ulikuwa wapi ewe Abu Huraira? Qala kuntu junuba, nilikuwa ni mwenye janaba. Fakarihtu an ujalisaka wa ana ala ghairi tahara, nikachukia kukaa na wewe na wakati mimi siko tahara. Faqala, Mtume akasema, subhanallah, innal mu'mina la yanjusu, muislamu hanajisiki. Innal mu'mina la yanjus, muislamu hanajisiki. Gharibu alhadith in khanastu bin nuni thumma bil kha'i al mu'jama was-sin al muhmala. Bil kha'i al mu'jama, mu'jama ni hiyo yenye nukta juu. Law kana ha la qala muhmala. Was-sin al muhmala, sin ambayo ni muhmala haina niqat thalatha. Law ingekuwa ni shin angesema mu'jama. Fahimtum? Idhan muhmala ni isiyo na niqat tatu, ina maana hii ni sin. In khanastu min al-khunus wa huwa at-ta'akhkhur wal-ikhtifa, fankhanastu minhu, nikajificha, yani nsalaltu wakhtafaitu, nikajificha. Abu Huraira yakulu fankhanastu minhu, nikajificha na Mtume sallam asinione. Qala Ibn Faris, al-khansu adh-dhahabu bi khufya, ni kwenda kwa kujificha. Wa khanasa ar-rajulu ay ta'akhkhara, khanasa ar-rajul ay ta'akhkhara minhu ay min ajlihi, nikajificha kwa ajili yake. Haithu raaitu nafsi najisan binisbati ila taharatihi wa jalalatihi sallallahu alayhi wasallam. Asema nikajificha nilipoiona nafsi yangu ni najisi kwa nisba ya utahara wa Mtume sallam na utukufu wake, nikajificha. Fadhahabtu faghtasaltu, nikenda nikaoga. Thumma jitu, kisha nikaja. Faqala ay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aina kunta ya Aba Huraira? Qala kuntu junuba, ay kuntu dha janaba, nilikuwa ni mwenye janaba. Qala wataqau hadhihi al-lafdhatu ala al-wahidi waljam'i almudhakkari walmuannath. Junub, neno junub hili ni kwa mmoja na wengi, wanaume au wanawake, ni hiyo hiyo junub. Kama warada fi alqur'ani wal hadith. Qala subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum junuban fattaharu, mkiwa mna janaba jitaharisheni. Kwa junuban yaqau lilmufrad waliljam'i almudhakkar walmuannath. Waqalat ihda ummahati almu'minin kuntu junuban, Mmoja katika wake zake Mtume sallam alisema kuntu junuban, nilikuwa ni mwenye janaba. Dalili ya kwamba inatumika pia kwa mwanamke, inatumika pia kwa mwanamke junub, na pia inatumika kwa mwanamume. Faqala sallallahu alaihi wasallam subhanallah innal mu'mina la yanjusu. Baada ya Abu Huraira kujibu kwamba kuntu junuban fakarihtu an ujalisaka wa ana ala ghairi tahara, nilikuwa ni mwenye janaba nikachukia kukaa na wewe wakati mimi siko tahara. Ndio Mtume sallam akasema subhanallah kwa kushangaa maneno hayo, kisha akasema innal mu'mina la yanjusu, la yanjusu bifathil jim bidhammi aljim wa fathiha, la yanjasu, la yanjasu na la yanjusu. Faqala sallam subhanallah ta'ajjubun min i'tiqadi Abi Huraira at-tanajjus min aljanaba. Hii ni kustaajabu itikadi ya Abi Huraira kunajisika kwa janaba, kwamba mtu akiwa na janaba anakuwa ni najisi, lakini sivyo, sivyo, sawa, sivyo, hawezi kuswali, naam, lazima akaoge, lakini haitwi kwamba mtu yule amenajisika kwa sababu ana janaba. Innal mu'mina la yanjusu, mu'min muislamu hanajisiki, sawa. Haina maana kwamba hata akiingia najisi mkojo anakuwa tahara, la, haina maana hiyo, ha? Haina maana kwamba muislamu hata akiingia mkojo kwenye nguo si najisi, hapana. Lakini mtu akiwa na janaba haitwi kwamba ni mutanajis, anaambiwa kwamba ni junub, lazima akaoge ndio asali, lakini haambiwi wala haitwi kwamba huyu ni mutanajis kwa sababu ana janaba. يقول في المعنى الإجمالي البسام رحمه الله: لقي أبو هريرة النبي صلى الله عليه وسلم في بعض طرق المدينة وصادف أنه جنب. Abu Huraira radhiyallahu anhu alikutana na Mtume sallam katika baadhi ya njia za Madina, ikasadifu ikawafi kwamba ni mwenye janaba Abu Huraira. Fakana min ta'dhimihi linnabiyi sallallahu alaihi wasallam wa takrimihi iyahu an kariha mujalasatahu wa muhadathatahu wa huwa ala tilka alhal. Ikawa katika Abu Huraira kumuadhimisha Mtume sallam na takrima yake kwa Mtume sallam ni kwamba alichukia kukaa na Mtume na kuzungumza na Mtume na hali yuko katika hali hiyo ya janaba. Abu Huraira mwenyewe alichukia kukaa na Mtume na kuzungumza naye wakati hayuko tahara, yuko junub. Fansalla fi khufiyatin minan nabii sallallahu alaihi wasallam, akajificha na Mtume sallam, waktasala, akaenda kuoga, thumma jaa ilaihi, kisha akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa si junub. Fasalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila aina dhahaba, Mtume akamuuliza alikwenda wapi. Fa akhbarahu bihalihi, Abu Huraira akamuelezea hali yake kwamba alikuwa ana janaba, akachukia kukaa naye na kuzungumza naye, akaenda kuoga. Fa akhbarahu bihalihi wa annahu kariha mujalasatahu ala ghairi tahara. Fataajjaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min hali Abi Huraira haythu dhanna najasata al-junubi, wakati alidhania unajisi wa mwenye janaba. Wa dhahaba liyaghtasila, akaenda kuoga. Wa akhbarahu sallallahu alaihi wasallam anna almu'mina la yanjusu ala ayati hal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea Abu Huraira kwamba Muislamu hanajisiki kwa hali yoyote. Faida za hadithi hii, kaunu aljanabati laysat najasatan tahullu albadana, ni kuwa janaba si najisi inayoshuka kwa mtu, sio najisi. Thaniyan, kaunu linsani la tunajjasu dhatuhu au la tanjusu dhatuhu, mtu hainajisiki dhati yake. Kaunu linsani la tanjusu dhatuhu la hayyan wala maitan, mtu hainajisiki dhati yake, si akiwa hai wala akiwa amekufa. La tanjusu dhatuhu. Walaysa maanahu anna badanahu la tusibuhu najasa au tahullu bihi, si maana yake kwamba mwili wake haupatwi na najisi au kuingia na najisi.
Faqad takunu ainuhu ay dhatuhu mutanajjisatan idha asabathu aljanaba ay najasa, dhati ya mtu huwa ikanajisika akipata najsi au ikimuingia najsi, inanajisika dhati yake, aidha mwili au nguo. Naam, inakuwa nguo ile ni najisi, akiosha lazima aioshe, au mahali pale katika mwili wake lazima aoshe pale mahali pale. Lakini haina maana kwamba mtu akiwa na janaba ana najisi. Alfaida thalitha, jawazu taakhiri alghusli min aljanaba, inajuzu kuchelewesha kuoga kwa ajili ya janaba, inajuzu kama wakati wa sala bado. Si lazima kwamba mtu akipata janaba tu pale pale lazima pale pale akaoge janaba, anaweza akachelewesha maadam si wakati wa sala. Rabi'an, ta'dhimu ahli alfadli walilmi wassalah wa mujalasatuhum ala ahsani alhayat, kuadhimisha watu wa fadli na watu wenye ilmu na watu wema na kukaa nao kwa sifa nzuri. Yatakikana kuadhimisha hawa watu wa fadli, watu wa ilmu, na kukaa nao katika hali nzuri. Mtu asikae na maulama katika hali ya ovyo ovyo, uchafu uchafu, uhuni uhuni. Maulama ni watu wa fadli, watu waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah jinsi alivyowataja maulama akawakutanisha na malaika wake kuonesha ni watu wa fadhili, mtu anatakiwa akae nao katika hali nzuri. Alfaida alkhamisa, mashru'iyatu istidhani at-tabi'i lilmatbu'i fil insiraf, sunna ya kutaka idhni attabi' mwenye kufuata wa yule mwenye kufuatwa katika kuondoka amuombe idhni. Faqad ankara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala Abi Huraira dhahabahu min ghairi ilmihi. Mtume sallam alimkanusha Abu Huraira na kumkataza kuondoka kwake bila kujua kwa Mtume sallam. Wadhalika anna listidhana min husnil adab, ili kuomba idhni ni katika adabu nzuri. Kwa mtu anatakiwa aombe idhni, anatoka aombe idhni, anaingia aombe idhni. Sawa, hapa ndio imechukuliwa kuomba idhni katika majalis za ilmu kama hivi. Akiwapo mwalimu unamwomba idhni, unatoka, au unamwomba idhni ya kuingia. Mashru'iyatu istidhani tabi' lilmatbu'i fil insiraf. الحديث 29 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه ثم تولأ وضوءه للصلاة ثم يغتسل ثم يخلل بيديه شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء 3 مرات ثم غسل سائر جسده. وكانت تقول: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد نغترف منه جميعا. Hadithi ya 29 inaelezea kaifiyatul ghusli min aljanaba, namna ya kuoga janaba. An Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ightasala min aljanaba ghasala yadayhi, alikuwa Mtume sallam akioga janaba huosha mikono yake kwanza, huosha mikono yake. Thumma tawalla wudhu'ahu lis-salah, kisha utawadha kama anavyotawadha kwa ajili ya sala. Anatawadha kama anavyotawadha kwa ajili ya sala. Thumma yaghtasilu, kisha anaoga. Thumma yukhallilu biyadayhi sha'rahu, kisha anatia mikono yake katika nywele zake na kusafisha kichwa chake. Hatta idha dhanna annahu qad arwa basharatahu, mpaka akiwa na uhakika kwamba amesharoesha ngozi yake ya kichwa. Afadha alayhi almaa thalathan, humimina juu yake maji mara tatu, thalatha marat. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha huosha mwili wake wote. Wakanat taqulu, alikuwa mama Aisha radhiallahu anha akisema, Kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahid, nilikuwa nikioga mimi na mtume wa Allah sallam kwa chombo kimoja. Naghtarifu minhu jamia, tunachota maji sote kwa pamoja. Naghtarifu minhu jamia. يقول في غريب الحديث إذا اغتسل من الجنابة يعني أراد ذلك، أكتاك كوغ جنابة. إذا اغتسل من الجنابة يعني أراد ذلك. قال الزمخشري عبر عن إرادة الفعل بالفعل لأن الفعل يوجد بقدرة الفاعل عليه وإرادته له. Kitendo kinapatikana biqudrati alfa'ili alayhi, kwa uwezo wa yule mtendaji na kutaka kwake kitendo hicho. Walqasdu alijazu fil kalam, maksudio ni kufupisha katika maneno hii. Idha iktasala min aljanaba, akitaka kuoga janaba, ni kwamba ni kufupisha tu maneno, ndio imekuja hiyo kana sallallahu alaihi wasallam idha iktasala min aljanaba. Thumma yukhallilu biyadayhi sha'rahu. At-takhlil idkhalu al-asabi'i baina ajza'i ash-sha'r. Takhlil ni kuingiza vidole baina ya sehemu za nywele, kutia vidole ndiyo takhlil katika nywele. Kwa hiyo thumma yukhallilu biyadayhi sha'rahu hatta idha dhanna annahu qad arwa basharatahu, yani akiwa na uhakika kwamba awsala almaa, ameshafikisha maji, ila usuli sha'ri, kwenye misingi ya nywele. Walbasharatu almuradu huna, walbashara almuradatu huna dhahirul jildi almasturi bish'ari, ni ile dhahiri ya ngozi iliyositiriwa na nywele. Hatta idha dhanna annahu qad arwa basharatahu. Albashara huna dhahirul jildi almasturi bilsha'ri, ile dhahiri ya ngozi ya kichwa iliyositiriwa na nywele. Hatta idha dhanna, qala adh-dhannu yuradu bihi huna ma'na ar-rujhan, maana ya kuwa na nguvu kwamba mtu ana uhakika kwamba tayari amesharoesha ngozi yake ya kichwa. Idh la dalila ala annahu la budda min al-yaqin. Kwa hiyo ile dhanna ina maana ya ile nguvu ya dhanna, dhana yenye nguvu. Kama sema la dalila ala annahu la budda min al-yaqin, kwamba ngozi yote ya kichwa tayari ameiroesha maji. Qala wadhannu qad sahha at-ta'abbud bihi fil ahkami, dhanna inasihi kuabudu kwa dhanna katika hukumu ile. Dhannu rajih, adhannu rajih ni ile dhana yenye nguvu kwamba tayari maji yamefika katika kichwa. Afadha alayhi thumma afadha alayhi almaa thalatha marrat, ay asala almaa ala sha'rihi, humimina maji juu ya kichwa chake. Tasifu Aisha ghusla an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapa mama Aisha anaelezea kuoga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, biannahu idha arada al-ghusla min al-janaba, akitaka kuoga janaba, badaa bighasli yadayhi, anaanza kuosha mikono yake, litakuna nadhifataini, ili iwe safi, hinama yatanawalu bihima almaa litahara, wakati anapochukua maji kwa ajili ya kujitaharisha mikono iwe tahara. Watawadhaa kama yatawadhau lis-salah, na hutawadha kama anavyotawadha kwa ajili ya sala, baada ya kujisafisha sehemu zake, baada ya kujisafisha sehemu zake za siri, halafu anaanza kutawadha kwanza. Hili ni ghusl min aljanaba, anatawadha kwanza udhu wake ule ule wa sala. Walikaunihi sallallahu alaihi wasallam dha sha'rin kathifin, na kuwa mtume, kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye nywele nyingi, fa innahu yukhalliluhu biyadayhi wa fihi malma, anasafisha nywele zake kwa mikono yake, na fihi malma, katika mikono hiyo kuna maji. Kwa hiyo anatia vidole vyake katika nywele, sababu nywele zake ni nyingi. Hatta idha wasala almau ila usuli ash-sha'r wa arwa al-bashara afadha almaa ala ra'sihi thalatha marrat, mpaka maji yanapofika katika misingi ya nywele akaroesha ngozi yake ya kichwa Afadha almaa ala ra'sihi thalatha marrat, humimina maji juu ya kichwa chake mara tatu. Thumma ghasala baqiya jasadihi, kisha huosha mwili wake wote uliobakia. Wama hadha alghusl alkamil, pamoja na kuoga huku kamili, fa innahu yakfihi huwa wa Aishatu inaun wahidun, pamoja na kuosha huko kamili inamtosha yeye Mtume na mama Aisha chombo kimoja tu cha maji, yaghtarifani minhu jami'an, wanachota maji kwa chombo hicho wote, chombo kimoja tu kinawatosha wote wawili. Jinsi walivyokuwa wakifanya iktisadi. Sunna ni kufanya iktisadi katika maji, mtu asitumie maji mengi katika kuoga, katika kutawadha asitumie maji mengi. Kwa Mtume pamoja na kwamba ana nywele nyingi na mama Aisha radhiallahu anha wanaoga pamoja kwa chombo kimoja tu na maji yanawatosha. Sio kama sisi, Sio kama sisi, mtu anaoga ndoo tatu, anaoga ndoo tatu tano, hasa ukioga kwa shawa ile, kuoga kwa shawa sasa ndo zinafika 15, ndoo mtu anaoga yeye tu, unaona, peke yake, wala hawana nywele nyingi, hatuna nywele nyingi hivyo, unaona. Lakini ile israfu tulionayo, tumeshazoea wa nusu saa nzima, la haitakiwi. Fawaidu hadha alhadith, awalan mashru'iyatu alghusl min aljanaba, sunna ya kuoga janaba jinsi alivyofanya Mtume sallam katika kaifia yake, sawaun akana dhalika liinzali almanii au limujarradi alilaji, sawa ilikuwa kuoga huko kwa ajili ya kutoa manii au kwa mujarradi wa ilaji, kuvisha ile dhakar, kama sayati sarihan fi hadithi Abi Huraira, kama itakavyokuja uwazi wa hayo katika hadithi ya Abi Huraira kwamba ile ilaji nafsuhu inaniwajibisha kuoga, si lazima inzalul manii. Thaniyan, anna alghusla alkamila ma dhukira fi hadha alhadith min taqdimi ghasli alyadaini thumma alwudu, kuoga kamili ni kuliko tajwa katika hadithi hii, kwanza kutanguliza kuosha mikono kisha kutawadha, thumma takhlilu ash-sha'ri al-kathif, kisha kusafisha nyele nyingi, watarwiyatuhu, na kufikisha maji katika ngozi, thumma ghaslu baqiyati albadan. Thalithan, qawluha kana idha ightasala, qawluha qawlu Aisha radhiyallahu anha, kana sallallahu alayhi wasallam idha ightasala min aljanaba. Hadha yadullu ala tikrari hadha alfi'l minhu inda alghusl min aljanaba. Hii inafahamisha kukariri kitendo hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapooga janaba, anakariri kufanya hivi: kwanza kuosha mikono, kisha kutawadha udhu kamili ikiwa ni ghuslul janaba. Rabi'an, jawazu nadhari ahadi zawjaini li'aurati al-akhar wa ghasluhuma au wa ghusluhuma min ina'in wahid. Inafaa kuangalia moja katika mume na mke, inafaa kuangalia tupu ya mwingine, yajuzu Jawazu nadhari ahadi zawjaini li'aurati al-akhar. Tumechukua wapi hii? Pale aliposema mama Aisha, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin naghtarifu minhu jami'a, walikuwa wakioga pamoja. Hii ni kuonesha kwamba inafaa mmoja katika mume na mke kuangalia tupu ya mwingine, sababu haiwezekani kwamba waoga huku kila mmoja amefunga macho yake. Unaona, sio hivyo. Kwa hiyo inajuzu kuangalia. Khamisan, taqdimu ghasli a'dha'i alwudhu'i fi ibtida'i alghusli ala alghusli min aljanaba, kutanguliza kuosha viungo vya udhu wakati wa mwanzo wa kuoga janaba. Sunna ni kutanguliza kutawadha, sio lazima, ni sunna kutanguliza hivi alivyofanya Mtume sallam, ni jambo la sunna. Qala ada ghasli rijlaini fa innahu muakharun ila ba'da lintihai min ghusli albadani kullihi, isipokuwa kuosha miguu kunacheleweshwa mpaka baada ya kumaliza kuosha mwili mzima, kama sayati. Kule kuosha miguu wakati wa kutawadha kunacheleweshwa mpaka baada ya kumaliza kuosha mwili wote kama sayati.
Qauluha thumma yatawadda wudhu'ahu lis-salah thumma ghasala sa'ira jasadihi, kisha anatawadha kama udhu wake kwa ajili ya sala, kisha akaosha mwili wake uliobakia. Hadha yadullu ala anna ghasla a'dha'i alwudhu'i rafi'un lilhadathain alakbari wal asghar. Inafahamisha kwamba kuosha viungo vya udhu unaondosha hadathi mbili, kubwa na ndogo. Qala hadha yadullu ala anna ghasla a'dha'i alwudhu'i rafi'un lilhadathain alakbar wal asghar, fa inna al-amra alladhi yujibu ghusla hadhi au ghasla hadhihi al-a'dha'i liljanaba wa liraf'i alhadath al-asghar wahid. Asema amri, jambo hili ambalo linawajibisha kuosha viungo hivi kwa ajili ya janaba na kwa ajili ya kuondosha hadathi ndogo ni moja. Lianna fa inna al-amra alladhi yujibu ghusla hadhihi al-a'dha'i liljanaba wa liraf'i al-hadath al-asghari wahidun. الفائدة السابعة سائر الجسد أي بقيته، ثم غسل سائر جسده أي بقية الجسد. الحديث الثلاثون عن ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: وضعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابة فأكفأ بيمينه على يساره مرتين أو ثلاثا، ثم غسل فرجه، ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثا، ثم تمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم أفاض على رأسه الماء، ثم غسل سائر جسده، ثم تنحى فغسل رجليه، فأتيته بخرقة فلم يردها فجعل ينفض الماء بيديه. Imepokewa na Maimuna binti al-Harith radhiyallahu anha, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat wada'tu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wudhu'a aljanaba, nilimwekea Mtume sallam maji ya kuoshea janaba au ya kuogea janaba. Wudhu aljanaba, maji ya kuogea janaba. Fa akfa biyaminihi ala yasarihi marrataini au thalatha, akamimina maji kwa mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto mara mbili au tatu. Akaanza kuosha mikono yake mara mbili au mara tatu. Thumma ghasala farjahu, kisha akaosha tupu yake. Thumma daraba yadahu bil ardi, kisha akafuta mikono yake kwa ardhi. Thumma daraba yadahu bil ardi, ina maana akafuta mikono yake katika ardhi au ilhait au ukuta, marrataini au thalathan, mara mbili au mara tatu. Thumma tamadmala, kisha akasukutua. Wastanshaqa, ya maji katika pua. Wa ghasala wajhahu wa dhira'aihi, akaosha uso wake na mikono yake. Thumma afadha ala ra'sihi almaa, kisha akamimina maji juu ya kichwa chake. Thumma ghasala saira jasadi, kisha akaosha mwili wake wote. Thumma tanaha, kisha akakaa mbali kidogo. Faghasala rijlaihi, akaosha miguu yake. Faataituhu bikhirqatin falam yuridaha, nikamletea kitambara cha kujifutia. Falam yuridaha, hakukitaka. Fajaala yanfudhu almaa biyadaihi, akawa anakuta maji kwa mikono yake. Hadithi hii ni kama iliyopita, sema hii ina ziada nyingine, hii ina ziada nyingine za jinsi alivyooga Mtume sallallahu alaihi wasallam janaba. Qala akfa al-inaa qalabahu ala wajhihi, aligeuza chombo ala wajhihi wa kafaahu amalahu. Amalahu ni ile kukigeuza. Wal hadithu yufidu al-imala bila shakkin, hadithi hii inafahamisha hiyo imala bila shaki kwamba alikigeuza ili kwa ajili ya kutia katika mkono wake.
Wa hadha ma yuwafiqu riwayat al-Bukhari wa hiya kafaa, wa ankara ba'dhum an yakuna akfaa bimaana qalaba, wamekana baadhi yao kuwa akfaa ina maana ya qalaba. Kwa hiyo fa akfaa biyaminihi ala yasari ni ile kumimina sasa maji na kukioza chombo kwa ajili ya kutia katika mkono wake. Dharaba yadahu fil ardi au al hait lamma qala thumma daraba yadahu bil ardi au al hait, qala al muradu minhu mashu yadihi bi ahadihima liizalati al-luzuja ba'da al-istinja. Almuradu minhu hi daraba yadahu fil ardi au al-hati au al-hait, muradi wake ni kufuta mikono yake, mkono wake bi ahadihima, kwa mkono mwingine, kwa ajili ya kuondosha alluzuja, ule utelezi telezi, baada ya kufanya istinja, alafu anaondosha ule utelezi telezi. Hakukuwa na sabuni kama sasa, si ndio? Kwao ni kufuta mkono wake katika ardhi au katika ukuta kwa ajili ya kuondosha huo utelezi telezi baada ya kufanya hiyo istinja. Qala thumma afadha ala ra'sihi almaa. Ifadatu alma'i ala shay ifraghuhu alayhi wa isalatuhu fawqahu, kuyamimina, kisha akamimina maji juu ya kichwa chake. Falam yuridaha faataituhu bikhirqa falam yuridaha, yuridha bidhammi alyai wa kasri rai wa iskani dal, falam yuridha, hadha min alirada la min arraddi, sio alikirudisha. Falam yuridha, hakukitaka kitambara hicho. Min alirada laisa min arraddi, sawa. Hi yuridha min alirada, arada yuridu, sababu ya lamu hapa ya jazm ndio falam yuridha. Kwa hii ni min alirada, katika neno irada kutaka, si katika ili kutokana na ile raddi kukataa. Kama ghalata baadhuhum, kama alivyokosea baadhi yao wakasema akakirudisha. Si kurudisha, ni kukitaka, hakukitaka kile kitambaa. Qala Sheikh al-Bassam rahimahullah, hadha alhadithu nahwu alhadithi as-sabiq, hadithi hii ni mfano wa hadithi iliyotangulia. Wa fihi fawaidu nujmiluha fima yali. Alfaida alula, alhadithu alawwal dhakara fihi ghasla yadayhi mujmalan, ilitaja kuosha mikono kwa jumla. Wa fi hadha alhadith dhakara annahu ghasalahuma marratayn au thalatha, kwamba mtume aliosha mikono yake mara mbili au mara tatu. Alfaida thania fi hadha alhadith annahu ba'da ghasli alyadaini ghasala farjahu, baada ya kuosha mikono yake akaosha tupu yake. Thumma masaha yadayhi bil ardi marratayn au thalathan, kisha akafuta mikono yake kwa ardhi mara mbili au tatu. Waqad dhakara alulamau annahu yu'fa an baqiyati ar-raiha ba'da dalkiha bil ardi au ghasliha bimutahhirin akhara. Wametaja maulama kwamba husamehewa mabaki ya harufu baada ya kusugua mikono kwa ardhi au kuiosha kwa kitu chochote kinachotayarisha kingine. Ikiwa kuna harufu imebakia husamehewa, maadamu ile dhati ya najsi haipo, ile harufu inasamehewa. Alfaida thalitha, yataayanu an yanwiya bighasli farjihi ibtidaa aljanaba, ni lazima anuie kwa kuosha tupu yake, anuie kwamba ni mwanzo wa janaba, ndiyo mwanzo wa kuoga janaba hiyo. Lialla yahtaja ila ghuslihi maratan ukhra, asije akahitajia kuosha tena tupu yake mara nyingine. Ina maana pale akiosha tupu anuie kwamba ndio anaoga janaba vile. Alfaida arabia, fi alhadithi alawwal dhukira annahu au dhakara annahu tawalla wudu'a as-sala. Hadithi hii ilitaja kwamba mtume alitawadha kama anavyotawadha kwa ajili ya sala. Wayaktadhi annahu ghasala rijlaihi, hii inahukumu kwamba pia aliosha miguu yake. Ile hadithi ya kwanza ni kwamba aliosha miguu yake pia. Wa hadha alhadithu sarraha annahu ghasala rijlaihi ba'da ghusli aljasad.
Hadithi hii imeweka wazi kwamba Mtume aliosha miguu yake baada ya kuoga mwili wote. Alichelewesha kuosha miguu, akachelewesha mpaka baada ya kuoga kamili, ndipo akaosha miguu yake. Qala walaalla ahsana ma yujma'u bainahuma an yuqal innahu tawallaa fi hadithi Maimunata wudhu'an kamilan. Hadithi hii ya Maimuna, Mtume alitawadha udhu kamili, walakinahu ghasala rijlaihi marratan thaniya ba'da ghusli aljasadi fi makanin akhar, lakini aliosha miguu yake mara ya pili. Kwa mara ya kwanza alipotawadha alitawadha udhu kamili mpaka miguu pia akaosha, kisha ndio alipooga janaba. Baada ya kuoga janaba akajiweka mbali akaosha tena miguu. Kwa sababu gani? Pengine labda imedondoka dondoka pale uchafu ukaingia katika miguu yake wakati wa kuoga, ndio maana akaiosha mara ya pili. Ndio walakinahu ghasala rijlaihi marratan thaniya ba'da ghusli aljasadi fi makanin akhar likauni almakani almughtasali fihi mutalawitha, kwa kuwa pale mahali palipoogewa pametapakaa najisi, pengine pana najisi pale, ndio maana anakwenda kando kidogo na kuosha tena miguu yake. Fi hadha alhadithi anna Maimunata jaathu bikhilqatin liyunashifa biha a'dha'ahu. Katika hadithi hii ni kwamba Maimuna radhiallahu anha alileta kitambara ili akaushie viungo vyake. Falam yakbalha, Mtume hakukukubali. Wa innama nafadha yadayhi min alma, alikausha tu mikono yake kwa maji ile, ni kwamba alikukuta tu mikono yake kwa yale maji bila kujifuta. Sadisan annahu la yajibu dalku aljasadi fil ghusli, si lazima kusugua mwili katika kuoga. Wa huwa kadalki fil wudhu'i sunna, ni kama kusugua katika udhu kwamba ni sunna. Naam. Alfaida sabia annahu la yughsalu au la yaghsilu a'dha alwudhu'i liljanaba ba'da ghasliha fil wudhu'i, hakuosha viungo vya kutawadha kwa ajili ya janaba baada ya kuviosha kwa ajili ya kutawadha. Faqad sahaha an-Nawawi annahu yujzi'u ghaslatun wahida 'anil wudhu'i wa 'anil janaba. Al-Imam an-Nawawi ameweka wazi kwamba inatosha muosho mmoja kwa ajili ya kutawadha na kwa ajili ya janaba. Yani baada ya kutawadha viungo vya udhu si lazima tena kuviosha tena viungo vile na ile maji ya janaba. Ndio yakfi au yujzi ghaslatun wahida anil wudhu'i wa anil janaba. Alfaida athamina wal akhira anna ghusla aljasadi marratan wahida, kuosha mwili ni mara moja tu. Wa ba'dhum yaj'aluhu thalathan, baadhi ya maulama wanafanya ni mara tatu, qiyasan ala alwudhu, kwa kukisia juu ya kutawadha. Wala qiyasa ma'a nasi, hakuna kukisia pamoja na nafsi. Kwa viungo vya kutawadha ni sunna mara mbili mbili, mara tatu tatu, lakini sio kuoga pia ni mara tatu tatu. Qala hadha ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Sheikhina Abdurrahman as-Sa'di wa ahadul wajhaini fi madhhabi Ahmad. Na hii ni moja ya njia mbili katika madhehebu ya Imamu Ahmad. Hadi thalathatu hadith نقف هنا، نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.